Naenda kujifunza kitabu cha Danieli. Hiki ni kitabu cha Danieli ukurasa wa 8. Maana Danieli ni kitabu kimoja hatari sana cha unabii ambacho wachungaji wengi huwa wanakikimbia. Danieli ni kitabu cha unabii ambacho makanisani na wachungaji wanakikimbia. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alikuwa anaongelea tawala ambazo zitakuja kutawala hapa duniani. Tawala nne mashuhuri ambazo zitakuja kutawala hapa duniani. Kwa hiyo, kwa nini kitabu cha Danieli ni kigumu? Kitabu cha Danieli kinaongelea historia ya falme kubwa zilizotawala hapa duniani. Kwa hiyo ili wewe uelewe kitabu cha Danieli unatakiwa uelewe historia. Kwa hiyo unatakiwa wewe umeenda darasani kidogo. Ndio maana yule mchungaji wako aliyeishia la saba hawezi akafundisha kitabu cha Danieli. Unatakiwa ukasome historia na kitabu cha Danieli kinaongelea tawala nne kuu zilizotawala hapa duniani, na utawala tuliopo sasa hivi ni utawala wa Rumi au wazungu. Wazungu wa Ulaya huko ndio wanaotawala sasa hivi. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kinahusu historia ambayo itatokea au tawala ambazo zitatawala na wafalme hapa duniani kabla Yesu hajaja au kabla ufalme wa mbinguni haujaanzishwa. Kwa hiyo nitasoma. Kwa hiyo hii ni Danieli 2:31, akasema, wewe e mfalme uliona natazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni fedha. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ile picha linaanza kwenye hiki kitabu cha Danieli. Danieli anachukuliwa utumwa baada ya Yerusalemu kuanguka chini ya Nebukadneza, ambapo Nebukadneza alikuwa ni mtawala wa Babeli. Kwa hiyo Nebukadneza wakati yuko na wakina Danieli akaota ndoto akawa ameisahau. Kwa hiyo alichokifanya akawaita wachawi na watu wote, na Danieli alikuwepo pia. Akawaambia wale wachawi wa Babeli, msiponiambia ndoto ilikuwa ni ndoto gani, kwa sababu alikuwa amesahau, wote nitawaua. Kwa hiyo ikabidi Danieli aingilie kati ile swala. Unaona, Danieli akamwambia mfalme, nipe siku nitakwambia hii ndoto na tafsiri yake. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo hii ninayokusomea hapa ni ndoto au hili sanamu linawakilisha tawala kuu nne. Na tumeona kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma na nyayo na miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe akatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikaivunja vipande vipande. Basi kwa kuwa tulikuwa tunaongelea tawala nne, kwa hiyo kuna tawala nyingine ambayo itanyanyuka bila mikazi ya mikono ya mtu, itazivunja vunja hili sanamu. Kwa hiyo tunaenda tukaangalia tafsiri yake. Hii ndiyo ile ndoto nasi tunaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo wa nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amekutia mkononi mwako. Anaendelea, wewe huu kichwa kile cha dhahabu. Kwa hiyo kwenye hili sanamu tumeona kichwa chake ni cha dhahabu. Kile kichwa cha dhahabu, tunaanza na ufalme wa kwanza ambao ulitawala dunia ambao tunaita Babeli. Ndio kile kichwa cha dhahabu.
Utaniandikia?
Tutaendelea hivi kulingana na historia. Hata ukienda kusoma historia ya darasani,
Abe?
ukienda kusoma historia ya darasani, baada ya Babeli walikuja watu wanaitwa Mapersia. Na baada ya zama zako itainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu na wa shaba. Kwa hiyo kuna chuma alafu kuna shaba, kuna fedha alafu kuna shaba. Kwa hiyo hii fedha au ufalme wa pili baada ya Babeli ulikuwa ni Persia. Kwa hiyo ukienda kusoma historia ya zamani au kwa Kiingereza tunaita the Antiquity. Kwa hiyo ukienda kusoma historia ya zamani utakuta baada ya Nebukadneza alikuja mtoto wake kutawala anaitwa Belshazari. Baada ya Belshazari, kwa hiyo baada ya Belshazari akainuka mfalme anaitwa Darius. Unaona? Kwa hiyo ufalme wa tatu ulikuwa ni wa shaba ambao ulikuwa unawakilisha Waajemi au Wagiriki. Baada ya Wagiriki ukaja ufalme wa nne ambao watausoma. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi ndivyo atakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoona nyayo za miguu ya vidole vyake kwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwa nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope. Niambie swali, upo?
Ah, safi. Ah, safi kabisa kabisa. Eh, mimi nipo.
Niambie lakini.
Hapo masha amecheza hapo hapo ile saa hizi ya pila siku kwa nipite saa hizi. Eh.
Ulipotea bwana.
Ah, mimi nipo sasa tunapishana pishana tu.
Mimi nipo hapa hapa.
Ah, vizuri vizuri.
Nahubiri, mvua ikiwa inanyesha huwa nakuwa pale.
Ah, safi. Wapi yaani unapita huko hapa kwenye majengo ya fire? Unakuwa sehemu gani?
Pale kwenye kituo pale.
Kituo cha polisi chenyewe au kituo cha daladala?
Cha daladala hapo kwa
Ah, kwenye yaani si hapo kwenye sehemu ya kuishia abiria. Ah, kwa fresh.
Mvua ikinyesha. Kwa hiyo mvua isiponyesha nakuwa hapa.
Hapo hapo vizuri.
Vipi umetoka Iyunga?
Ah, ni niko taratibu niko tangia mchana niko huko. Ah, mimi na mimi nashinda huko mjini.
Umeshinda mjini?
Yaani kurudi nyumbani ile tu jioni nikilala nyumbani kulala. Yaani jioni kuanzia saa 12, yaani baada tunamalizaga hapa ndio muda ambao mimi nafaa kurudi Iringa. Ila masaa mimi nashinda huko mjini hata siku za kazi.
Aha.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nahubiri hubiri hapa.
Ah, vizuri vizuri.